Anasema hivi kwa sababu yeye sio nabii. Mimi ni kweli wala sio nabii. Mimi nasema kilichoandikwa.
Ndio. Amina. Kweli.
Haleluya.
Amina baba.
Mimi nasema kilichoandikwa.
Andikwa. Ndio.
Sasa hivi kumekuwa na kaugonjwa. Ukimtaja tu nabii unamuonea wivu mtu. Tushindwe kuhubiri kisa ni wako manabii.
Hapo, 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 hapo sasa.
Haleluya.
Amina baba.
Watu hawakimbilii neno sasa hivi. Neno la Mungu inaonekana ni biashara imepitwa na wakati. Wanasema neno. Neno ni nini unasema? Unajaribu kuongea story gani? Watu wanataka tuwape maushuhuda yetu. Nilipokuwa Ufaransa miezi mitatu iliyopita, wakati nikifanya mkutano, wakainuka viwete 9, miguu ilikuwa imejikunja, nikawatizama, nikamimina maji,
Oho. Oho.
miguu yao ikarejea. Ndio maana nakwambia kwa habari ya maji, tunahama neno, we talk about water.
Amina, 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 amina baba.
Apewe sifa Yesu, barikiwe mwanangu.
Yebe.
Tunaongea habari za maji. Nisikilize, kanuni ya kawaida kabisa ya kibinadamu, in order to do any business you want, ni lazima kuwe na promotion inayohusiana na hiyo biashara, ndio utauza. That's why these people they talk about water, kwa sababu they try to promote their business in the church.
Yes.
Tuuze maji. We are not promoting neno lile pale lililoandikwa kwenye Yohana sura ya kwanza mstari.
Amina, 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 amina.
Why?
Hey.
Hallelujah. Kwa nini tuna promote maji?
Amina baba. Hey.
Kwa sababu tukipromote neno linakupa nafasi ya wewe kwenda mbele za Mungu hata bila ya nabii.
Ehe. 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 Ah. Amina.
Ukijua kuhusu neno the way linafanya kazi, huhitaji mkwara wa mtu ili vitu vitokee.
Yes. Ndio.
Ni wewe utasimama, utamfuesi Yesu na vitu vitatokea, maana unamjua.
Amina. Yes. Amina. Ndio. Ay, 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 ay.
Hawaongei, barikiwa mwanangu, hawaongei kuhusu neno,
Hey, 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 hey. Sema baba.
wanaongea kuhusu udongo wa Israeli.
Hey, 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 hey.
The question is, nani akiletewa udongo anajua huu ni wa Israeli?
Yes. Hapo, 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 hapo.
Yaani mimi nikichukua udongo Kinyerezi niulete hapa niseme wa Israeli, unaujua wewe? Ulienda?
Hapo, hapo.
Ulienda Israeli?
Hapo, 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 hapo.
You have never been there. So unajuaje udongo ni wa Israeli au Kinyerezi mwisho?
Eh, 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 eh.
Barikiwa kwa jina la Yesu.
Sema baba, tuambie baba.
Haleluya.
Amina baba.
Nisikilize. Na kufundisha vitu ambavyo vitakupa access.
Yes. Yes.
Anapojifunua, anajifunua ili umjue, ili chochote unataka kitokee.
Amina. Yes. Amina.
Ukitaka kwenda mbele zake, nisikilize, raha ya kumjua Mungu kwa ubinafsi ni kufanya kama Hezekia.
Oh yes. Oh yes.
Biblia inasema Isaya mwana wa Amozi, neno la Bwana likamjia, kamwambie Hezekia, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana utakufa wala utapona.
Ndio. Ehe. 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 Eh. Amina.
Maandiko yanasema nabii akaenda kwa Hezekia akamwambia hayo maneno.
Yes. Yes.
Biblia inasema Hezekia hajajishughulisha na nabii, akasema ninamjua aliyekutuma, huyo nina access naye, nazungumza na aliyekutuma ili ngoma iwe draw.
Ah, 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 ah. Yes. Amina. Ay, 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 ay.
Biblia inasema Hezekia akamgeukia Jehova akamwambia, Bwana, kumbuka nilivyoenda mbele zako kwa uaminifu na moyo mkuu.
Yes. Amina. Bwana. Ah. Amina. Yes. Amina.
Nisikilize, watu waliofundishwa kwa habari ya neno la Mungu hawayumbishwi.
Amina baba. Ah, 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 Amina baba.
Watu waliofundishwa kwa habari ya neno la Mungu, muujiza ni kitu cha kawaida.
Yes. Kawaida, kawaida baba.
Muujiza unapotokea sio big deal, ni kawaida.
Hey. Ah, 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 kawaida kabisa baba.
Listen, muujiza wa kwanza ni we kuwa hai.
Amina baba. Yes. Amina, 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 amina baba.
Haleluya.
Amina baba.
Unaona ukipita hapo Kinondoni makaburini, unaona zile raia zimelala pale.
Ndio.
Zile raia, kuna raia zimelala pale zilikuwa zina hela, we unasubiri.
Kweli, yani
Kama urembo, pana warembo walikuwa wakali pale, figa namba 8 wamelala pale.
kweli. Kweli, kweli, kweli kabisa baba.
Kama mabaunsa wa babe wako pale chali.
Vyuma viko pale.
Kweli baba.
Kifo kimewameza majitu kama ma Bruce Lee. Bruce Lee mwamba kabisa, lakini alipokutana na kifo biashara iliisha.
Amina baba. Kwisha.
Bwana amekupa muujiza wa uhai.
Aha.
Huo muujiza wa uhai umepewa ili utafakari,
Amina. Oh yes, amina baba.
uelewe ya kwamba kuna vitu vina sound kama madhabahu, but it's not.
Aha. Yes.
Hawatuambii habari za Mungu, wanatuambia stori zao.
Kweli kabisa, kweli. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Haleluya.
Sema baba, amina.
Nikisema kuna watu wanasema pastor anasema hivi kwa sababu yeye sio nabii. Mimi ni kweli wala sio nabii.
Ah ah.
Mimi nasema kilichoandikwa.
Ndio. Amina. Kweli.
Haleluya.
Amina baba.
Mimi nasema kilichoandikwa.
Andikwa. Ndio.
Sasa hivi kumekuwa na kaugonjwa.
Aha.
Ukimtaja tu nabii unamuonea wivu mtu. Tushindwe kuhubiri kisa ni wako manabii.
Hapo, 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 hapo sasa.